Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wanyama katika Qur'ani, hii ndio itakuwa inwani ya kipindi chetu kama hichi ambacho kwamba kitakuwa kinawazungumzia wanyama ambao kwamba wametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Mnyama ni sehemu ya msingi katika mazingira na kuna mafungamano ya kitambo kati ya wanyama na binadamu. Na tukija tukiangalia katika kisa cha Sayyiduna Adam ama wanawe Qabil na Habil, tutapata kuwa Kurabu alihusika, na kama tutakavyokuja kumzungumzia Kurabu tutamwona kuwa yeye ndiye aliyemfundisha Qabil kumzika ndugu yake Habil. Kwa hivyo ndugu wapenzi watazamaji, kuna mafungamano ya kitambo kati ya wanyama na binadamu ambayo kwamba hayakuanza jana wala juzi. Ni wanyama wangapi ambao kwamba wametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim? Tukifuatilia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Qur'an Al-Karim, tunapata kuwa Mwenyezi Mungu amewataja wanyama sampuli 27 katika Al-Qur'an Al-Karim. Biidhnillah, katika kipindi chetu hichi tutamshika mmoja baada ya mwingine, tukimzungumzia kila mmoja katika kipindi chake haswa, kumweleza kiundani. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama tulivyoashiria kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wanyama 27 katika Al-Qur'an Al-Karim, na wapo katika makundi kadhaa, katika sampuli tofauti tofauti. Kuna wale ambao kwamba wanajulikana kama athadiyat ama mammals, wanyama wale ambao kwamba ni wenye kunyonyesha. Wapo sampuli 13 amewataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini vile vile kuna sampuli ya wale wanaojulikana kama hasharat, insects ama wadudu. Wapo sampuli 8 wametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini na vile vile kumetajwa ndege, tuyur ama birds, sampuli 3 katika Al-Qur'an Al-Karim. Tukijumuisha 13 na 8 ni 21, na ndege watatu watakuwa 24. Kwa hivyo katika idadi ya 27 waliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim itakuwa bado wanyama sampuli 3 ili wakamilike 27. Ni wapi hao sampuli 3 waliobakia? Wa kwanza ni wale ambao kwamba wanaingia katika kitengo cha wanyama wenye kutambaa ambaye kwamba ni nyoka. Wa pili ni wale ambao kwamba wanaingia katika kitengo cha wanyama wanaoishi majini na nchi kavu, naye ni mmoja aliyetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, naye si mwingine ni chura. Lakini na wa mwisho kabisa ni yule masampuli ambayo kwamba anaishi ndani ya maji, naye si mwingine ni tewa ama al-hut kama alivyotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo tukiangalia majumui tutapata kuwa waliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim ni wanyama 27. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim amehusisha baadhi ya sura zikaitwa kwa majina ya wanyama. Kwa mfano, sura ya pili ambayo kwamba ndio sura kubwa zaidi katika Al-Qur'an Al-Karim ni Suratul Baqara, sura ya ng'ombe kwa jina la mnyama. Kwa hivyo kuna sura ya Bakara ya ng'ombe, kuna Suratul Naml, sura ya mdudu chungu, kuna Suratul Nahl, sura ya nyuki, kuna Suratul Ankabut, sura ya ankabuti ama baibui, na vile vile kuna Suratul Fil, sura ya ndovu. Lakini na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna sura ambayo kwamba imepewa jina la Al-An'am, wanyama hoa, wale wanyama ambao kwamba wanafugwa kama ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim kwa malengo tofauti tofauti. Mara nyingine anawataja kwa kutubainishia hukumu ya mnyama kama huyo.
Kwa mfano akimtaja khinzir ama nguruwe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir, ni haramu kwenu nyinyi nyama ya nguruwe. Kwa hivyo anatajwa mnyama hapa ambaye kwamba ni nguruwe, kuthibitishwa hukumu ya kumla mnyama kama huyu ambaye kwamba ni haramu. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine hutaja mnyama kutaka kutubainishia ile tabia mbovu na mbaya ambayo kwamba iko kwa mnyama kama yule, ili mimi na wewe kama binadamu tulokirimiwa na Mwenyezi Mungu na tukapewa akili tujiepushe na hulka na tabia kama hiyo. Lakini vile vile mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaotaja wanyama kama kutuonesha utendakazi wake na utukufu wake, kama vile akituambia afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa, ili umtazame ujue maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utendakazi wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim kwa kutufikishia risala na message mbalimbali. Sura ambayo kwamba imetaja idadi kubwa zaidi ya wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim ni Suratul A'raf. Imetaja wanyama zaidi ya 10. Wametajwa wanyama kwa majina, lakini na mara nyingine wanatajwa kwa umum, kwa upana, kwa jina la kuingia wanyama wote. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno dabba, mnyama, katika Al-Qur'an Al-Karim amelitaja mara 14, na kwa wingi wake dawab, wanyama, amelitaja mara 4 katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini vile vile ametaja neno tair ambaye kwamba ni ndege mara 34 katika Al-Qur'an Al-Karim, na vile vile akataja tair, mwenye kuruka, mara 5 katika Al-Qur'an Al-Karim. Ndugu mpenzi mtazamaji, haitoshi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim, bali ametaja vile vile baadhi ya viungo vya wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa mfano, pua ya ndovu ama tembo ameitaja Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema sanasimuhu ala al-khurtum, akaitaja khurtum, pua ya ndovu. Lakini na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja jinahain, mbawa mbili za ndege, aliposema wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahaihi illa umamun amthalukum, akataja mbawa mbili za ndege katika aya kama hii. Lakini na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotaja wanyama akataja na baadhi ya viungo vyao, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja baadhi ya product, baadhi ya vitu ambazo kwamba wanavizalisha wanyama. Akataja kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asali, akiisifu pepo akasema wa anharu min asali musaffa, katika pepo kuna mito ya asali ambayo kwamba ni safi. Lakini vile vile katika aya nyingine alipomzungumzia nyuki akasema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas, kunatoka katika matumbo ya nyuki kinywaji ambacho kwamba kina rangi mbalimbali ambacho kwamba ndani yake kina dawa kwa wanadamu. Kwa hivyo asali imetajwa. Vile vile product nyingine ya wanyama ambayo kwamba imetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim ni maziwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akizungumzia mito ya peponi atuambia wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na mito ya maziwa ambayo kwamba haijabadilika testi yake na ladha yake. Na katika aya nyingine vile vile Mwenyezi Mungu akataja maziwa akasema min baini farthin wa damin labanan khalisan saighan lisharibin. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja product nyingine ambayo kwamba inatokamana na wanyama, nayo ni ile inayojulikana kama mayai, kaannahunna bidun maknun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mayai katika aya kama hii. Kwa hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja wanyama katika Al-Qur'an Karim, ametaja baadhi ya viungo vyao, ametaja baadhi ya vitu ambavyo kwamba wanavizalisha wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha kuwa katika wanyama kama hawa Tuna mambo kadhaa ambayo kwamba tuyapata kutoka kwao. Wanyama hawa wameumbwa kwa ahdafu na malengo mbalimbali. Kuna wale ambao kwamba ni wakuliwa, kuna wale ambao kwamba kazi yao ni kupandwa kama farasi, kuna wale ambao kwamba ni wakubebeshwa mizigo kama ngamia na punda, kuna wale ambao kwamba ni wa ulinzi kama mbwa, lakini na vile vile kuna wale ambao kwamba ni wa uns na kupumbazana kama paka na wengineo ambao kwamba ni wa kuishi pamoja na wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeka wanyama kama hawa ama amewaumba wanyama kama hawa na akatokea malengo tofauti tofauti sisi wanadamu kupata kutoka kwa wanyama kama hawa. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututajia wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim ni hikma kadhaa ambazo kwamba tutazipata kutoka kwa wao wanyama kama hawa. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tupate ibra kutoka kwa wanyama kama hawa, kwa sababu mnyama kama vile ana janib salbi, vile vile ana janib ijabi. Kama vile ana upande mzuri ambao kwamba ni wa kusifika, lakini kuna na upande mbaya ambao kwamba ni wa kupondwa, ni wa kutusiwa, usosifika. Kwa hivyo mnyama kama huyu anapokuwa ana khuluq ama ana tabia iliyokuwa ni nzuri, basi ni challenge kwangu mimi na wewe kama wanadamu, itakuwaje tukubali kushindwa na mnyama awe na tabia kama hiyo, sisi tuwe hatuna? Na sisi tumekirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tumepewa neema ya akili, wao hawajapewa. Lakini na vile vile anapokuwa ana tabia mbaya, ni somo kwetu sisi kuwa tusiteremke tukajishusha katika daraja ya ikramu tuliopewa na Mwenyezi Mungu, tukashuka katika daraja ya uhayawani na unyama, tukajiiga ama tukawaiga wao katika tabia mbovu kama hizo. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha katika Al-Qur'an Al-Karim kuwa wanyama hawa tunapata kwa wao jamal, uzuri. Na uzuri upo sampuli kadhaa. Kuna uzuri ambao kwamba linadhar, ni wa kuona. Leo wangapi utapata watu wanatoka Europe wanakuja mpaka nchi za kwetu huku. Sababu nini? Pengine mtu ataka kwenda Masai Mara, ataka kwenda Tsavo, ataka kwenda popote katika hizi mbuga, atatoa tiketi ya kutoka huko alipo mpaka kuja hapa, atalipia hoteli, kula, transport na kila kitu, gharama zote anazitoa kwa sababu ataka kupata uzuri na kupumbaa katika kuwaona wanyama kama wale. Lakini vile vile katika uzuri ambao kwamba tutaupata kutoka kwa wanyama ni al-intifa, kunufaika kutokamana na wanyama kama hawa. Na kunufaika kwenyewe kupo sampuli nyingi. Kuna kunufaika kwa kula. Kuna mtu hatibiki mpaka apate mbuzi choma. Mtu anaweza kufunga safari haswa pengine ya kilomita 100, 200, 300, akwambia kuna sehemu fulani mahodari sana katika kuchoma mbuzi. Anapata ladha na kunufaika kwa kupitia kula. Lakini vile vile kuna ladha ambayo kwamba inapatikana kwa kupitia kuwapanda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiashiria katika Al-Qur'an Al-Karim, akatuambia walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, muna uzuri mnaopata kutoka kwa wanyama pindi munarudi kutoka makazini na pindi munaenda makazini. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza kurudi kabla ya kwenda, kuonesha kuwa manufaa na raha ambayo kwamba tunayoihisi wakati wa kurudi ni kubwa kuliko wakati wa kwenda, kwa sababu wakati wa kwenda una nishat, hujachoka, unaweza hata kutembea, lakini wakati wa kurudi umeshinda katika kazi, umechoka, unataka kipando ambacho kwamba kitakufikisha nyumbani. Kwa hivyo huu ni uzuri ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia kwa wanyama kama alivyoashiria katika Al-Qur'an Al-Karim. Ndugu mpenzi mtazamaji, najua swali ambalo kwamba linashughulisha akili yako ni kwa nini wanyama? Kwa nini kipindi kizima kiwe kitazungumzia wanyama? Kwani maudhui zimeisha? La, maudhui hazijaisha. Lakini kila anachokitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim kina masomo ndani yake. Kwa nini tuzungumzie wanyama? Kwa sababu mnyama siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia wawe turaba, wawe mchanga, Wageuke wawe ni udongo na mchanga. Lakini mimi na wewe kuna hisabu ambayo kwamba inatusubiri huko. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka katika level ya katikati, katika daraja ya kati. Kuna daraja ambayo kwamba inajulikana kama daraja ya malaikia, ya umalaika, na kuna daraja ya hayawania ambayo kwamba ni ya unyama, ya chini. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweka katikati, yani amempa taklifu, akampatia neema ya akili. Hayawani wamepewa shahwa, lakini hawakupewa akili wala hawana taklifu, hawajakalifishwa na Mwenyezi Mungu. Malaika hawakupewa shahwa, lakini vile vile malaika ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba hawamuasi na daima wanamtii. Sisi wanadamu tumepewa shahwa, tukapewa na taklif, tukakalifishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama wanavyosema maulama wa akida ni kuwa mwanadamu huyu ikiwa atajikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajihifadhi na akaishi kwa mfumo anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kupanda daraja akafika daraja ya malaika. Lakini mwanadamu huyu huyu anaweza kuporomoka akashuka katika daraja ya uhayawani, bali anaweza kuwa mwovu zaidi kuliko hayawani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema ulaika kal an'ami bal hum adall, hao ni kama wanyama bali wao ni wapotevu zaidi. Naam, mnyama anaweza kuwa ni bora kuliko wanadamu pindi atakapokuwa mnyama anamtambua Mwenyezi Mungu na mwanadamu hamtambui Mwenyezi Mungu, nani bora? Rudi katika sahihi ya Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja kisa cha moja katika umma waliotangulia kabla yetu sisi. Kuna bwana alikuwa anachunga wanyama wake, mara akaja dhib, akaja mbwa mwitu akamchukua mmoja, akawa anakimbia naye, na yule mchungaji akawa anamkimbiza mpaka yule mbwa mwitu akamwacha yule mnyama. Mara anamsikia mbwa mwitu anatamka, anamwambia unaninyima riziki ambayo kwamba sakahu Allahu ilai, Mwenyezi Mungu ameniletea riziki kama hii unaninyima. Akatamka kwa maneno. Yule mchungaji akashangaa, akasema dhiibun yatakallam, hivi mbwa mwitu anazungumza tena kwa maneno yenye harufu na sauti? Mbwa mwitu kama yule akamwambia, nikujulishe kubwa zaidi, nenda kule kwenye mitende ambapo kwamba ni mji wa Madina, utapata kuna mtume aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anatambua Mwenyezi Mungu, anamtambua na mtume ambaye kwamba ametambuliwa na Mwenyezi Mungu. Huyu mnyama kama huyu na mwanadamu ambaye kwamba hamtambui Mungu wala mtume, nani bora? Ulaika kal an'ami bal hum adhal. Kwa hivyo ndugu wapenzi watazamaji, kama wanavyoashiria maulama kuwa mwanadamu ndani yake kuna sifa za wanyama, yani ndani yake kuna ghururi ya taus. Taus wajua ni mnyama ambaye kwamba ana ghururi ghururi, lakini ndani ya mwanadamu vile vile kuna hirs ya chungu, kuna pupa ya chungu, lakini vile vile ndani ya mwanadamu kuna makr, kuna vitimbi vya mbwa mwitu, kuna sifa za kihayawani ambazo kwamba zinapatikana ndani ya mwanadamu. Hizi ndo tunataka tuzizungumzie ili nzuri tubaki nazo na mbovu tujaribu kuziepuka. Inshallah katika silsila kama hii tutakwenda hatua baada ya hatua, tukishika mnyama mmoja baada mmoja katika wanyama waliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim na kupata masomo ambayo kwamba tunayapata kwa wanyama kama hawa. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitilie taufiki silsila kama hii iwe ni yenye kunufaisha. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.
القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا بيحبنا نزل لنا أحلى